Vipi?
Ah, fresh na mbili.
Uko fresh?
Niko fresh.
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Jalis Abdu.
Mapema kabisa.
Ni pointi tatu muhimu tunazitaka ili tuweze kuqualify dhidi ya
Dhidi ya Kongo. Mchezo wa kwanza mwanangu tumepoteza goli 1-0, japokuwa mchezo tulicheza vizuri kabisa. Leo unategemea mchezo wa namna gani?
Mashindano ya Afrika kila mmoja anatumia uwanja wake nyumbani.
Naam.
Ndio kama hivyo unavyoona foleni hiyo hapa. Kikubwa ni pointi tatu mo ndani tunazitaka na sisi tuweze kufuzu kwenda AFCON.
Kwa hiyo jukumu lenu mashabiki mnaenda kulitimiza ili mwachie mashabiki wachezaji.
Ni kushangilia na wachezaji. Si kazi yetu kushangilia na kuwazomea wapinzani tu.
Au sio?
Hatuna tunalifanya ndo kama hivi mapema tu tunaona tushajaa.
Na mtalifanya hivi. Asante sana.
Haina taabu.
Shehe, mambo vipi?
Ya, pole fresh kama kawaida baba.
Uko vizuri kaka? Mapema kabisa.
Kama kawaida.
Mnataka mkaujaze Mkapa ili wachezaji wapate nguvu.
Ya. Ya.
Unategemea matokeo namna gani?
Pointi tatu muhimu. Pointi tatu muhimu hapa nyumbani, tutumie uwanja wetu vizuri nyumbani, tupate ushindi, tusonge mbele.
Kikosi umekiona kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Kongo pale Kinshasa. Unaamini leo hali itakuwaje katika mchezo wa leo?
Alo leo nyeshe mvua liwake jua, ushindi tunaupata.
Iwe isiwe, Mkongo atoke.
Iwe isiwe yani. Mkongo atoke hapa.
Nikutakie mchezo mwema.
Hapa si ndio dimba la moto, tanuru la moto hapa?
Wacha bwana.
Tanuru la moto hapa. Kwa Mkapa hatoki mtu mjomba.
Asante kaka. Shehe, vipi?
Fresh kama amna mwanangu.
Mpaka mnyonge? Kweli?
Fresh kabisa.
Unyonge huu sio kwa anatisha bwana.
Amna kitu chochote.
Timu ya taifa si ikashindwa kushinda bwana.
Amna.
Niambie vipi, unategemea mchezo wa namna gani kaka?
Hapa ni ushindi tu. Hapa ni ushindi tu, hamna lingine.
Kwa hiyo Mama Samia tiketi zake alizozitoa leo atarajie furaha.
Hawezi kujuta.
Au sio?
Hawezi kujuta.
Nakushukuru sana kaka. Shehe, kwema?
Ah, kwema.
Uko vizuri?
Ah, fresh.
Mapema kabisa uko kwa Mkapa na zoezi linaanza kwa ajili ya kuingia.
Mapema mapema sana.
Unategemea mchezo wa namna gani?
Bwana, mimi sitegemei chochote ila nategemea mimi ushindi, ushindi.
Ushindi. Wachezaji gani unaamini leo yani da hawa watatupa ushindi kama taifa?
Mimi nawaamini wachezaji wote wote, kwa sababu unajua tumepoteza kule DRC. Kwa hiyo hapa mimi nadhani wa vijana wote wapo timamu. Kwa hiyo tutacheza mchezo mzuri na ushindi hapa hapa nyumbani kabisa.
Nakushukuru sana.
Asante.
Asante. Mmoja kati ya Watanzania ambao wamejitokeza hapa katika dimba la Benjamin. Moja kwanza kuna mwamba hapa na jezi ya Tanzania. Mambo vipi?
Fresh mambo.
Uko freshi?
Yecho.
Wakati uko unasogea kwenye foleni yako asije kaingia mtu hapa. Mapema kabisa umefika kwenye dimba, tiketi za mama hapa zinagaiwa ili uingie ndani. Kipi unakitarajia leo?
Kwa kweli hakuna kingine zaidi ya ushindi tu. Pointi tatu muhimu, tuangalie mambo mengine yaendelee. Ndio.
Kongo tuliwaona kwenye mchezo wa kwanza tulivyocheza nao, japokuwa tulipoteza kwa bao 1-0. Leo timu ulivyoiona siku ile katika dakika 90, kipi ambacho unakitarajia kwa wachezaji wetu kutumia vyema uwanja wa nyumbani?
Kwa leo mimi naona leo Kongo ni halali yetu leo. Pointi tatu muhimu. Hawachomoki leo.
Au sio? Kwa sababu tuko nyumbani.
Ndio. Nyumbani hakika. Uzalendo kwanza, si unajua? Leo tunachinja mtu.
Kwa hiyo kazi yenu leo mtaitimiza kushangilia ili wachezaji wapate nguvu.
Kama kawaida, hakuna kingine. Ndio.
Nakushukuru sana kaka.
Poa poa.
Kuna mrembo hapa. Madam mambo? Dada mambo? Dada mbona umegeukia huko? Tupige story kidogo timu yako ya taifa. Au umekimbia nyumbani unaogopa sio kuonekana? Shehe vipi?
Kama kawa fresh kabisa.
Uko fresh? Mambo yanakwenda? Bwana, mapema kabisa umepanga foleni hapa uweze kuingia kusubiria timu yako ya taifa dhidi ya Kongo. Unategemea mchezo wa namna gani?
Kikubwa ninachotegemea mimi ni mchezo utakuwa mzuri na ila natumai tutapata point 3. Ya, ndio kitu muhimu zaidi. Ndio maana tumekuja mapema hivi.
Mheshimiwa Rais ametoa tiketi 20,000, wadau wametoa tiketi 10,000, jumla tiketi 30,000. Unazungumziaje zoezi hilo ambalo limefanyika kwa ajili ya kuwezesha Watanzania kuingia uwanjani?
Kwanza mama, cha kwanza anaupiga mwingi sana, anatusapoti, tunamshukuru kwa hilo. Kwa hiyo na sisi lazima tulete support. Yeah.
Unategemea mama ategemee tiketi zake 20,000 zitaleta matokeo mazuri, au sio?
Zitaleta, yeah, of course. Yeah.
Nakushukuru sana kaka.
Na poa poa.
Hawa Watanzania mashosti pia wamejitokeza. Shosti mambo wazima, mmependeza shoga zangu.
Poa, wazima. Asante.
Mko vizuri. Mnategemea mchezo wa namna gani leo Taifa Stars dhidi ya Kongo?
Leo tunaiombea Taifa Stars ifuzu goli 3-0.
3-0 imfuge Mkongo, au sio?
Yes.
Mchezaji gani unatamani kumuona leo?
Ndio. Natamani kumuona Samatta.
Mwingine
Mwingine
shoga yangu naye nani? Wewe mtaje huyo huyo unataka kumtaja mwanzo. Mimi sio kumtaja Shabalala. Ndio. Wacha bwana.
Mohamed Hussein pia.
Mohamed Hussein. Kwa hiyo unategemea matokeo mazuri. Mheshimiwa Rais ametoa tiketi 20,000, mnamwambiaje mwanamama mwenzenu?
Tunamshukuru sana kwa kufanya hivyo. Tunamshukuru kuiona Taifa Stars yetu.
Asante sana. Niwatakie mchezo mwema.
Asante.
Haya. Bwana, watu wamependeza kweli kweli, dada zangu wamekuja kuitazama Taifa Stars mapema kabisa, wamejitokeza kwa ajili ya kuja kuiona. Foleni unayoiona hivi sasa ni tiketi 20,000 za Mama Samia ndio zinagaiwa, na upande mwingine kule tayari watu wameshaanza kuruhusiwa Kuingia. Ni taratibu tu za kiusalama zinawekwa vizuri ili watu wakiingia waingie kwa utaratibu mzuri pasipo kugombana, kusukumana wala kuumizana. Na tuwapongeze shirikisho la soka nchini Tanzania TFF na wasimamizi wote pamoja na watu wa usalama wameweka utaratibu ulionyooka kwamba mnaingia taratibu bila kusukamana, na yale ambayo tuliyatarajia kwamba tiketi za mama zifanye kazi sasa tunaziona mageti yameshafunguliwa na watu wameshaanza kuingia. Huwezi kusikia malalamiko yoyote. Hii ni furaha ya Watanzania baada ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuona kwamba ni muhimu Watanzania kwenda kuishuhudia timu yao ya taifa. Unaingia kwa msururu mzuri, unaingia zako, unaenda kutafuta siti yako, unasubiria mchezo uweze kupigwa hapo baadaye. Tanzania Taifa Stars wanachohitaji hii leo ni ushindi na si kitu kingine. Ushindi ndio sehemu pekee ya kuhakikisha tunapata matokeo ama tunapata nafasi ya kufuzu AFCON 2025. Mtazamaji, kwa mbali unaona kule uwanjani kwenye ngazi kule Watanzania wanavyoingia kwa wingi, lakini wengine nao wanachukua tiketi zao pale na wanaingia uwanjani. Pongezi kwa serikali, pongezi kwa wizara kwa kuona kwamba kila Mtanzania lazima ahakikisha na kwenda kuishabikia timu yake ya taifa ya Tanzania. Hii ni Mpenja TV na tunazungumza michezo, na kwa hivi sasa hayo ndio yanayoendelea katika dimba la Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam.
Atoki mtu. Wanapigwa chuma mbili. Mapema sana chuma mbili. Oh, tunampiga hizi. Mjomba, zinaenda kweli au zinaishia hapa hapa?